Mbeu, nenda wapi?
Naenda kupumzika. Nimemaliza kazi zote.
Mbeu, kwani huna macho au?
Macho ninayo, lakini kwanza we ni nani? Alafu umefika fikaje hapo?
Inakuhusisha nini? Chukua hiyo ndoo, ondoka nayo.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo,
Alafu mkono wenyewe unakaa chafu vile.
Kazi yenye napiga hii mkono bwana, hata usiwahi ongea tena bwana.
Wewe naona sasa unatutania. Hivi Mbeu, umemwona JB akifanya kazi yoyote?
Bibi tangu kuingia hapa hajafanya kazi yoyote.
Kazi nimefanya kualiko mimi mwenyewe hapa. Kwanza Mbeu, hebu harakisha bwana, mazungumzo naye.
Sawa, naja.
Alafu mbona changu ni kidogo? Vipi Mbeu, unamwonaje yule madam boss?
Mimi namuona yupo sawa tu.
Afadhali wewe. Yaani mimi kwa muonekano wake namuona yuko tofauti sana. Kwa sababu siku nyingine anakuja na hili neno, likishaisha anakuja na lingine. Sasa siku ile anatuambia tusitoke mara hapa ndani. Yaani tumemaliza kazi, alafu atitusalie tu humu ndani. Hapana. Mimi hapo sioni kama ni jambo nzuri.
Hapo penye kauli ya kukataza tuende nje ni noma sana.
Sepetu, nyinyi hapa kazi yenu kuzungumzia tu Madam Boss. Mimi mwenyewe hapa nimemisi kwenda kutembelea dada yangu bwana. Mbeu, Mbeu, tukimaliza kula tafadhali unipeleke makaburini.
Sawa.
Alafu ole wenu madam boss agundue shauri zenu. Mimi siko.
Kitaeleweka tu.
Mnisubiri hapa.
Sepetu.
Minondo, kilichokuleta hapa ni nini?
Sepetu, naona unachapa kazi kweli kweli. Yaani uache kazi yetu ya uchawi ukuje kufanya kazi ya ujinga kama hii. Hata hivyo, sijakuja kwa hilo. Kilichonileta hapa, nimekuja tu kukupa taarifa kwamba nina mkoba.
Una mkoba?
Sepetu, usitaki kujua kwa sasa. Nataka tuendelee kufanya kazi pamoja.
Hilo kwanza halinishtui. Siwezi tena kufanya kazi na wewe. Mimi nataka niyaishi maisha yangu tu.
Sepetu, hapa mahali ambapo unafanya kazi ni hatari sana. Ni vile tu hujapatambua. Lakini na imani utanitafuta.
Tutaona hilo.
Sef, natamani hata siku moja tu nione sura yako.
Unatamani kuiona sura yangu? Uko tayari kukufa au unataka kuendelea kuishi?
Hapana, Nataka kuendelea kuishi.
Vizuri. Kama unataka kuendelea kuishi, endelea kukaa hivyo hivyo. Ukitamani kuiona sura yangu, basi unakufa. Nikidhani umenipata vizuri. Alafu nilikuambia upangie vijana wote kazi. Mbona ni vijana wawili tu unafanya kazi? Au umeshindwa kufanya kazi?
Sef, sio hivyo. Ndio nilienda kuwapangia kazi.
Eti JB hakuwa? Kwani ameenda wapi?
Natumai ako tu humu ndani.
Ondoka, nenda umtafute kisha umpangie pia kazi.
Sawa.
Barnaba, kijiji chetu kimepata mgeni, na huyu mgeni hajakuja kwa nia mzuri, hivyo kuwa makini na chenye unafanya.
Nitakuwa makini malkia wangu.
Yaani uache kazi yetu ya uchawi ukuje kufanya kazi ya ujinga kama hii. Kilichonileta hapa, nimekuja tu kukupa taarifa kwamba nina mkoba. Nataka tuendelee kufanya kazi pamoja.
Mbeu! Mbeu! Mbeu, mbona unakimbia?
Sepeto, mimi siwezi endelea kufanya hapa kazi tena.
Kuna shida gani?
JB ameuawa.
Nini?
Nimesema JB ameuawa.
Hebu basi tuache masiara bana.
Sepeto, sio kama natania bwana.
Kwani kuliendaje?
Nimekuwa nimekaa na JB. Mara ghafla Madam Bosi akaingia. JB, mbona ulipendelea Dada yako azikwe huku makaburini.
Mbeu, kwanza nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, kwa kukubali kunileta huku. Kila wakati nikikaa hivi nawaza tu kifo cha dadangu, sijui ilitokeaje. Na kila wakati nikikaa naona afadhali tu nije nimtembelee. Natamani kama ningekuwa naishi huku. Nilichukizwa sana na jambo la dadangu kuja kuzikwa huku kwa sababu ilikuwa ni maandamano ya wanakijiji. Ndio maana nilitaka mimi mwenyewe nitoke nyumbani nije, at least afadhali nije nitafute maisha mengine huku. Alafu Mbeu, hali kazini inakupelekaje?
Kusema kweli kazi sio mbaya, lakini kuzuiliwa matembezi ndio kunanishangaza.
Naona ni nyinyi tu peke yenu mnapewa kazi. Mimi hapa sijapewa kazi tangu tuingie kazini. Sawa basi. Ulikuwa unaniambia una wasiwasi. Una wasiwasi ya nini kule kazini?
Alafu ile kampuni tena haina wafanyakazi, ni sisi tu.
JB, njooni hapa mara moja. Mbeu, si niliwakanya kutembea tembea.
Hatujakuja kutembea.
Hapa mnafanya nini?
JB aliniomba nimlete aje atembelee kaburi la dada yake.
Enda kafanya kazi yako. Samahani sana JB. Kumbe dadaka alifariki.
Ndio, dadangu alifariki. Hatukufanikiwa kumzika nyumbani, tukamleta huko makaburini.
Pole sana JB. Fanya kazi yako, ukimaliza nje ofisini tuongee. Na mazungumzo na wewe.
Sawa.
JB, ulikuwa unaongea nini na Madam Boss?
Mbeu, mbona unauliza swali kama hili?
Kwanza alijuaje jina lako?
Sasa yeye kujua jina langu mimi nimejuaje? Mimi mwenyewe sijamwambia. Labda ameuliza Sepetu.
Unajua mimi natilia shaka sana na wasiwasi humu ndani. Naona tu usiitikie huo mwito wa Madam Boss. Inaweza kuwa mtego.
Huyu ni Madam Boss bwana. Akikuita lazima uende. Kwa unataka mimi nipoteze kazi? Hebu acha wasiwasi bwana, tuondoke. Mbeu, umesikia sauti?
Ndiyo. Sauti ya nini?
Kwanza nisubirie hapa narudi. Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia kwa uchungu ikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia. Na kama wasiwasi, nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo